Ehe.
Blaza. Yule Ashura.
Ashura Feti.
Ashura bwana, acha na Feti. Feti nani bwana wewe?
Yule anaitwa Feti, yule Ashura kakudanganya ndugu yangu. Wewe ndio si yule anavaa sana madila.
Si yule kwa Mama Juma pale? Sasa yule yupo ndani ya moyo wangu. Amini kwamba.
Wewe acha uongo.
Sema sasa kitu kimoja, sina vyangu.
Nini? Wewe yani una vyako nini?
Na kwa mfano nikikutana hapo titi for tati.
Mavazi.
Nimembaka.
Ani?
Nimembaka.
Wewe kwa mpakaji.
Bwana nende jela.
Ah?
Kwa mzigo ule alokuwa nao.
Haya. Kwa sasa wewe unataka kusemaje?
Eh? Ah, mimi bwana wewe chochote nachotaka mimi nitakupa ili mradi aingie katika himaya yangu.
Kwa hata nikikuomba mkungu wa ndizi unanipa
Sasa hayo masiala hayo.
mbele ya utani. Sema kama umesema chochote kile utakachokitaka utanipa. Ndio maana nakwambia
Ehe.
Ndio huyo. Kwa hiyo niingize sana. Mambo.
Poa mzima?
Mimi mbovu mwenzio.
Mbovu unaumwa ngili.
Mwenzako ukiona kinanisumbua tangu jana.
Pole.
Pasi yangu nyumbani imeungua, sijui nitanyooshaje. Sasa nisikucheleweshe wewe nikupotezea muda. Najua mimi nimetokea kuelewa kichizi yani. Yaani kiufupi, yani nikikuangalia umbo lako. Naona kabisa upo ndani ya shela. Yaani upo ndani ya shela kabisa, yani harusi unaiona. Kwa hiyo mimi nimekuelewa. Sijui unasemaje kuhusu hilo.
Sawa, nimekukubali.
Mungu anipe nini mimi, labda busha nivae msuli. Umekubali?
Nimekubali.
Basi hata usijali. Nisubiri hapo hapo kwanza, nisubiri.
Aya.
Oa. Vipi sasa fresh?
Fresh nini sasa? Mimi nimekutuma nini?
Ulichoniagiza nimekifanya vile vile na mtoto kashaelekea kibla, bado kuchinjwa tu. Mtoto kakubali fresh yani.
Hapo ndipo ninapokukubali wewe.
Sana. Umesikia sasa? Nimempa namba yako mtoto. Namba yako ya simu nimempatia mtoto yule, sema kasema hana vocha ya kukutafuta. Kwa kama una hata 5,000 hapo au 3,000 nipe nikampatie.
Yaani mimi tunampa demu 5,000 3,000.
Ya vocha 10,000.
10,000. Unachukuliaje hapo?
Wanawake kwa wanapatokana tu kama nyinyi watumia.
Haina sura ya mtu hiyo.
Wewe mwanangu una moyo, unatoa 10,000 kweli?
Sasa nini? Na mimi mwambie mimi sio kama Konde Boy. Naonga na pokonya pana hiyo yake yote.
Angalia utabaki na kikohozi.
Fanya hivyo mwanangu, mimi nipo geti.
Basi fresh wala.
Fanya hivyo.
Fresh.
Angalia bwana, hela haina sura ya mtu hiyo.
Ina tembo.
Nenda. Nenda bwana.
Naenda. Poa, ngoja niende.
Nakuaminia nipo hapa.
Nimetane bro.
Na mtindo wako wa kuja geto kupiga chabo mwisho leo. Namchukua geto. Na kukubali mwanangu mwenyewe wewe.
Mwenyewe ya mbali.
Aya! Limeisha hilo.
Yaani nimesimama hadi miguu inaingia ndani.
Pole, pole sana. Sasa nimesahau uje kuchukua namba yako, ndio kitu kilichonipeleka kule.
Hey.
Nipe namba yako.
Yaani kunisimamisha kote namba tu. Sasa si ungesema kabisa jamani.
Kweli.
Tayari.
Tayari. Sasa kwenye hii namba nitakutumia hata 2,000 ya vocha.
Aya poa.
Basi sawa, kuna shida yoyote nitakutumia 2,000 ya vocha.
Aya poa.
Freshi.
Nikihisi unanichukia mazima na kupotezea. Siku hizi mimi mwenzenu kuna wana namchukia, maana nahisi mwanamke wangu ananigongea, akinawaza mie.
Hoya. Anakutafuta baadaye. Anakutafuta baadaye.
Kwa hiyo ngoja kwanza nikavae suti au hivi hivi.
Hata ukivaa shela ni wewe tu.
Basi imeisha. Umekuja unanijua katika 18 zangu. Waga silembagi.
Basi freshi.
Fresh.
Poa mwanangu. Fresh.
Kwa hiyo atanikuta hapa au inakuwaje?
Ni wewe tu.
Namsubiri hapa hapa asije akanisahau.
Kama unamsubiria bao fresh.
Wewe si ulikuta pale, sina kama mambo mengi. Nipo hapa mwanangu.
Kuna.
Oh mwanangu mipa.
Kwa hapa nikuite nani?
Ah, ulijua jina langu au unataka tena mikofi hiyo tena unataka mikofi?
Au mbwa, au mbwa.
Basi nakuita paka.
Ah, wewe tu.
Hapo.
Nataka yangu tena.
Ah, fresh.
Usichelewe sasa.
Hamna hata kufagia usifagii.
Haina noma.
Siku hizi mimi mwenzenu naishi kwa hisia. Nikihisi unanichukia mazima na kupotezea. Siku hizi mimi mwenzenu kuna wana namchukia.
Yule demu akija papa hapa geto. Geto nafanya yangu, nafanya yangu, nafanya yangu, mwanaume ile waga sicheleweshagi. Na hii media ya majeroi. Anti. Mambo. Vipi? Swali. Nadhani bila shaka ujumbe umefikia.
Ujumbe gani?
Ujumbe gani? Ah. Mimi nimemtuma yule jamaa yule alikuwa na uchebe nini anavaa bonge la kote anaitwa Mipazo.
Umemtuma nini?
Ah, dada, taratibu bwana, mimi nishatoa vyangu. Ina maana uelewi au?
Mbona sikuelewi?
Unielewi tena mimi unielewi?
Kwani wewe kaka una nini wewe?
Sikiliza ngombe kitu kimoja. Mimi nishatoa hela yangu fresh fresh. Jamani nimemwambia ile ukija ile ndo vile yani. Ghetto.
Mimi bwana sikuelewi, sijui hata unazungumzia nini. Huyo Mipazo unamzungumzia kaja hapa, yeye kaniambia ananipenda na mimi nishampenda.
Anakupenda tena? Ah, wewe Mipazo pumbavu kweli. Una namba yake ya simu?
Wewe vipi? Ushapigwa.
Ah, wewe nige langu. Ah, nige langu.
Wewe umenipa hela mimi?
Dada nige langu.
Nitakujazia watu.
Unijazie watu hela yangu?
Umenipa hela?
Si nilikupa 10,000 hapo.
Vipi? Ushapigwa.
Basi nirudishia hata 3,000.